Mwashamu Askofu Msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Baba Henry Mchamungu, Baba Isidori, mpendwa wetu sana Sister Etienne tunayekusanya hapa, Sister Agnes, wapendwa watawa, mapadri na wote ambao ni wanampenda Sister Etienne. Manake kitendo cha kufika hapa ni kwa sababu tunampenda na tunasikitika. Hii siku ya leo kwa kweli kama walivyoisema wengine inakuwaga siku ya mawili. Yaani upande mmoja huku unasema Mungu tunakushukuru alikuwa kati yetu, lakini upande mwingine tunasema hivi kwa nini anaenda? Kwa hiyo kunakuwa na simanzi na huzuni humo humo, ingawa humo humo mnakula na kunywa. Kwa hiyo mpendwa Sister Etienne, tunakushukuru umetukusanya pamoja. Lakini basi tunakusanyika hapa kumwambia Mungu asante, asante sana. Alituwekea Sister Etienne kati yetu kama mfano. Sister Etienne kweli akaishi kwa upendo, akimshika mtoto wa Kitanzania ambaye angeweza kuwa mimi au wewe, akajitoa sadaka ya usiku na mchana, akitafuta dawa, akikimbizana huku, akijitoa sadaka nyingi kwa ajili yako wewe na mimi, ambao tuliwakilishwa na wadogo zetu na watoto wa wajomba zetu na watoto wa ndugu zetu. Sister Etienne, asante sana kwa upendo wako, tutakuenzi kwa kufata nyayo zako. Sadaka ulioitoa tunaamini ni baraka. Hii baraka ikusindikize uweze kufanikiwa katika yote utakayoyafanya kule. Unavyoenda nyumbani, basi Mungu akuondolee upweke. Ni wazi kwamba anaenda mazingira tena mapya, lakini tunaamini ule wasiwasi na hofu Mungu anaenda kuuondoa. Tunashukuru sana kwa upendo, tunashukuru sana pia sisi kama dada wadogo tulionja sana ukarimu wako, tulionja sana nguvu ya kazi, tulionja sana kujisadaka kwako. Tunamuomba Mungu akurudishie mara mia, akupe afya njema, ukafurahie yale yote utakayopangiwa kule katika utume mpya. Na dunia tunasema ni kijiji. Tunaweza tukawa tunamwaga leo, kesho unakutana naye unasema hey, sister, sikutegemea kukukuta tena. Lakini basi anayepanga ni Mungu. Sisi tunakuombea kama Mungu atapenda tukutane tena ni heri, lakini pia tunakuombea maisha mazuri na pia tunakutuma salamu. Tunaomba uwasalimie sana ndugu zetu wote kule Uswisi, waambie tunaendelea vizuri, lakini zaidi sana tuombeane. Tumsifu Yesu Kristo.
Amani na salama. Basi nichukue nafasi hii kuendelea kumshukuru Sister Etienne kwa utume ambao amefanya kwetu hapa Tanzania na hasa hapa Msimbazi. Na dada wadogo kwenye mashairi na nyimbo wamejaribu kueleza maisha yake Sister. Wameonyesha na kwa kweli Sister umefanya mambo mengi sana, na hasa kulea watoto. Unajua kulea watoto wadogo sio kitu kidogo, yani wakati mwingine lazima utambae tambae nao huko chini, unajifanya kama mtoto, unatambaa tambaa nao huko, unacheza cheza nao. Kwa kweli ulitoa sadaka kubwa sana. Kwa hiyo tunakushukuru katika hilo. Na pia unasema unarudi kwenu na ni kama unaenda ugenini sasa, nyumbani, lakini kumekuwa ugenini kwa sababu miaka mingi umekuwa huku na sasa unaenda kule ambapo pengine ambao uliwacha wakati ule hawapo tena, na hali imeshabadilika kiutamaduni na kila kitu, mambo yamebadilika. Kwa hiyo ni kama unajisikia unaenda ugenini, lakini sisi tutakuombea na hutapata shida. Mungu yupo, tutakuombea ili kusudi uweze kujiingiza katika mfumo wa maisha mapya ambayo unaenda kukutana nayo huko, na kufanya utume ambao utakuwa nao bila shida yoyote. Kwa hiyo sala zetu zinakusindikiza. Asante sana kwa yote na Mungu azidi kukubariki. Asante sana. Na washukuru pia dada wa mama mhudumu mkuu wa shirika la dada wadogo kwa kuandaa dhifa hii ya kumwaga mpendwa wetu. Kwa kweli imekuwa kitu cha kufana sana. Mama, asante sana. Walau umejisikia kwamba kwa kweli wale ambao nimewahudumia hawajaniacha nikaondoka hivi hivi. Kwa hiyo mama, asante sana, na shirika zima asanteni na mzidi.
Barikiwa. Basi sina mengi kwa sababu mengine nitasema kanisani huko.